Unajua mimi mbele za Mungu niko madhabahuni kwa Mungu. Wakati mama ametuaga nalikaa na wasiwasi, najiuliza, nakuwa napiga picha, nani anaongoza hiyo jahazi sasa? Tamuuliza nani? Namba ya dada yangu Janet sina, huyu Priska mwanangu sina, tamuuliza nani? Mzee Nyatko sijuaki, hata kama mzee Samira nampigia, nimeshaka toka kule miaka kama 10 iliyopita. Mzee nani Mwakangata ameshakaanza huduma yake. Sasa hapa namuuliza nani? Sawa. Nikasema tu tutaangalia, lakini nikawaambia nao wafahamu Mungu ni mwaminifu. Kazi ya huyo mama ambaye ameigharamia kwa mamilioni ya pesa yake na akili yake, Mungu hawezi akakubali, atatupatia mtu sahihi anayetufaa. Kukaa siku moja, Mungu huyu, gari kaniharibikia njiani, betri inasumbua sumbua, inakuwa betri ya kuboost. Ile iko ina boost, naona gari moja inapita, ilikuwa Uber. Kumbe ndani kulikuwa na mchungaji. Yeye akaniona akamwambia mtu wa Uber paki hapo. Naona kuja, Bwana Yesu asifiwe baba. Niangalie mchungaji Diki huyu. Oh, we Bwana asifiwe. Wewe uko kwanza wapi? Oh, niko Kigamboni. Toka lini umekuwa Kigamboni? Oh baba, si mimi nimeshakuwa mchungaji. Kanisa gani? Ya Mlima wa Moto. Mlima wa Moto. Sasa nani kiongozi? Oh, ulikuwa unamjua Mama Rose Mgeta? Mimi nikasema mama ule mweupe mpole mpole hivi. Akasema, nikasema basi tumepata askofu. Nikamwambia nipe namba yake. Akasema siwezi kutoa namba ya askofu bila ruhusa yake. Tamuuliza kwanza kama atakukumbuka. Nikasema haya sawa, nimeshasaulika. Akainuka Farao asiyemjua Yusuf. Kwa hiyo mambo yote yanayokupata katika maisha ni kibibilia kabisa. Huna haja ya kupata pressure. Akainuka Farao asiyemjua nani? Yusuf. Nikakaa nikasema haya. Siku moja niko kwenye gari namuona mzee Kibona. Sasa tuko opposite, yeye kwa naenda hivi, mimi niko naenda hivi. Lakini kabisa foleni namuona mzee Kibona huyu. Nikashusha kioo nipanye tss, na ye kama hata nijua mbele za watu hawa nitaaibika aibu ya mwaka, niwe mpole tu. Lakini mzee Kibona ye ule mzee Kibona ule yuko kwenye gari lake na mimi niko kwangu huko. Haya, kafoleni kakaenda, nikaona angalia kwenye sentimila naona mzee anaenda. Yesu. Basi hatuna cha kufanya. Siku isiyojulikana tarehe 11. Nakumbuka tarehe 11. Na chaji simu, nikachaji simu na waka nazima. Ile ni washe nakuta miss call 3. Namba ili kupigia mara 3, namba ya Tigo. Naangalia na sasa sisi wachungaji, nikasema au kuna mwanafunzi tu hapa anatafuta baba. Nikabonyeza ngrr ngrr, nasikia sauti ya mwanamke. Ikabidi niwe mpole, nisiweke tena sauti ya uchungaji, niweke sasa sauti ya ubaba. Bwana Yesu asifiwe mama. Na alikuta miss call yako, sijue ni nani. Unaongea, wala hakusema bishop, akasema unaongea na mchungaji Mgeta. Nikasema Mgeta wa Mikocheni, Mlima wa Moto. Nikasema bishop wangu, neema gani ya wewe kunipigia simu? Lakini sikumstaki Diki, na hapa sijamstaki Diki, ila nimeshuhudia tu. Sawa eh? Jamani, nimemstaki Diki hapa? Nimeshuhudia tu. Msije kusema oh kamstaki eh? Aliniambia kabisa siwezi kukupa namba yake mpaka niombe ruhusa. Kama atakukumbuka nitakupatia, ataniambia nikupatie. Kwa hiyo nikaona kuna administration ipo. Akasema, nikamwambia bishop. Akasema oh, semina lele. Kwenda kukuta ile wiki nina semina. Nikamwambia mama, nashukuru sana kwa kunikumbuka tena.
Baada ya miaka 18 nashukuru kweli. Lakini wiki nina semina namaliza Jumapili ya tarehe 17. Sasa sijua hapa itakuwaje. Akasema kama basi itawezekana mama mpeleke wiki ile ya mbele. Mama akanijibu akasema ngoja nirudi kwa katibu kisha nitakurudia. Nikaona kuna mpangilio hapa. Huyu nipe namba, tamwambia kwanza akakukumbuka. Haya, turepote sio, narudi kwa katibu. Baada ya dakika 5 nikasema basi atarudi na sasa basi tumeona sababu ratiba yako haikuruhusu, tutaangaliaka mbele ya wakati. Lakini nikasikia sawa, mtumishi wa Mungu, tumeweka ile tarehe 20 mpaka 24. Nikamuuliza swali la pili, tunazungumzia kuhusu nini? Akasema kauli mbiu yetu ni kuvuka mto Yordani. Anza mwaka na Bwana, kuvuka mto Yordani. Kuhusu somo Mungu akupe. Mungu anipe. Nikasema asante, Mungu atanipa. Nikaingia maombi ya siku 3. Mungu akaniambia mambo mawili.